Wakati taifa likielekea katika uchaguzi mkuu wa kuwasaka wabunge, madiwani na kiti cha urais utakaofanyika Oktoba mwaka huu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeanza kutoa elimu kwa wanachama wake kukabiliana na visingizio vya kuibiwa kura. Hatua hiyo ya visingizio vya kuibiwa kura katika chaguzi mbalimbali zinazofanyika hapa nchini inatajwa kama chanzo kikuu cha kuzorotesha chama hicho kuweza kushika dola. Mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu amezungumza hayo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro katika semina ya Baraza la Vijana CHADEMA BAVICHA iliyolenga kuondoa malalamiko pindi chama hicho kitakaposhindwa katika chaguzi hizo. Tupate taarifa kamili.
Ni takribani miezi minne imesalia kufanyika tena kwa uchaguzi mkuu wa kuwania ngazi ya urais, udiwani na ubunge utakaofanyika Oktoba 30 mwaka huu, huku kila chama kikijiandaa vyema kushika dola. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeanza mapema kutoa elimu kwa wanachama wake. Lengo hapa ni kuhakikisha njama za upotevu wa kura hazijitokezi tena katika uchaguzi wa mwaka huu. Mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu anawasili mjini Moshi kutoa elimu juu ya kuondokana na visingizio vya kuibiwa kwa kura.
Utasikia tunasema hivi, wamehonga wapiga kura, wamehonga mawakala, wamehonga nani, mara rushwa haya, mafisadi. Hatuwezi tukashinda uchaguzi siku ya Jumapili Kuu kwa kuendekeza visingizio.
Je, ni kwa namna gani watakabiliana na changamoto za kuibiwa kwa kura katika mwaka huu?
Kama unaibiwa, zuia wizi, zuia wizi, na inawezekana. Usiniambie kama tume si huru, ilazimishe kuwa huru, na inawezekana. Usiniambie haiwezekani.
Baadhi ya wanachama wa chama hicho nao wana mtazamo tofauti katika kukijenga chama chao.
Tunao ugonjwa mkubwa sana wa CHADEMA wa kudhani kwamba viongozi walioko kwenye urasimu wa chama ndio wenye uwezo wa kukijenga chama hichi. Tumesahau wako mama ntilie, wako bodaboda, wako watu wenye mawazo mapana na makubwa sana ya kuweza kukitoa chama hichi kilipo.
Inakuwa ni muhimu kwa chama na wananchi kwa ujumla kujua mbinu ambazo zinaweza zikatumika katika uibaji wa kura. Kama ingekuwa ni kuibiwa kura, ni nini ambacho kinaweza kufanyika au ni mbinu gani wanazozitumia hao watu?
Tangu taifa hili lilipokubali kuwa na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, visingizio vya kuibiwa kwa kura vimekuwa vikijitokeza toka kwa vyama pinzani hapa nchini, hali ambayo imekuwa ikisababisha hata kuleta vurugu katika chaguzi hizo. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.